Mwanaume kunuka au kutoa harufu mbaya sehemu yoyote ni jambo ambalo tunalitarajia. Simaanishi kwamba wanawake hawanuki, lakini kiuhalisia, kiasilia, mwanaume ni mchafu. Kuna mwanasaikolojia aliwahi kusema ya kwamba kwa kawaida mwanaume lazima awe mchafu, alisema hivyo, lakini kwenye maelezo yake alisema ya kwamba ukiona mwanaume ni msafi sana, yani kupitiliza, kuna kitu hakiko sawa. Na hili nalieleza si kwa maana ya kwamba kutetea wanaume tunapaswa kuwa wachafu, lakini kuna kitu fulani, kuna points fulani tumenyimwa uwezo wa kufocus. Ndio maana unaweza ukawa unakaa ndani kwako, let's say ghetto, wewe ukafanya usafi vizuri ukamaliza, then akaja mwanamke akakwambia, mbona TV ina vumbi, mbona feni hujafuta, mbona yani. Na kweli akifanya usafi unaona uchafu unatoka, wakati wewe uliona hakuna uchafu. So hiyo ni kitu ambayo kwenye uumbaji imewekwa hivyo, hatuwezi kuibadilisha. Sasa kuna jiwe limetupwa gizani, nadhani unaliona. Nimeambiwa niseme kwamba wanaume sisi ni wachafu, okay? So ni kitu ambacho unajua na wewe ukiwa muhanga afu then unaambiwa uwaseme wenzio. Ni nature yetu by the way, na inabidi tubadilike na kubali. So inapowezekana kama mwanaume kuwa msafi. Basi kama huwezi kuwa msafi, siku ambayo unaenda kukutana au unamkaribisha shemeji, fanya usafi, asikukute mchafu. Kuwa mchafu ukiwa na sisi wanaume wenzio. Nadhani hii kodi inaeleweka. Anyways, kwenye saikolojia kuna vitu vinaeleza ya kwamba mwanamke anavutiwa akikuta mwanaume sio msafi sana. Hiko ni kitu ambacho hatuwezi kukibadilisha. Yaani uwe msafi, usiwe mchafu, lakini usiwe msafi sana. Yaani usiwe kwenye namna ambayo unakuwa msafi hata kumzidi yeye. Ukiwa hivyo, kuna uwezekano mkubwa mwanamke akaanza kudoubt au asivutiwe na wewe. Zile purukushani za kufika akute sahani hujaziosha, akute nini, wana enjoy na wanazipenda. So inawezekana hiki kika sound weird kwako. Nataka uniambie kwenye comment, unadhani wewe kama mwanamke unapenda kukuta mwanaume akiwa hayuko msafi sana au wewe unapenda awe msafi sana? Niambie kwenye comment. Ukishare makala hii na rafiki utakuwa umetisha. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS.